Hey, habari, karibu katika chaneli yangu. Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza mnyororo au chain ndani ya Blender. So tuanze. Anza kwa kubonyeza pembeni ya Blender, then bonyeza box, press X and then delete the box. Kisha bonyeza Shift A, utapata the menu here, go to Mesh, alafu bonyeza Terrace. Utapata this thing here, press tab uende kwenye edit mode and press 7 kwenye namba pad yako uende kwenye top view. I am zooming in kutumia my scroll wheel, then press Z and go to wireframe mode. Select faces zote za katikati, then press G and X, vuta, utapata kitu kama hiki hapa. Nabonyeza Z tena, then I go back to solid mode. Then what I do, I press A ni select zote, then nabonyeza Shift A, sorry, Shift D na take a copy, nabonyeza X ili iende only in X axis, then nabonyeza R for rotate in X, so nabonyeza X alafu nabonyeza 90 degrees, tende 90 degrees pale, nabonyeza tab ni go back to my object mode, naenda kwenye modifiers, then na add modifier inayoitwa subdivision modifier, na add amount ya levels to view ile something there, then na go to my text, my material panel, then nabonyeza new kwenye metallic na add all the way up ili shine. You can tweak around this setting ili upate something great pale. So for this, wacha niache something like that. So what I want, nataka nitoe copy nyingi as possible ya hii chain. So what I do, na go to modifiers, then na add a new modifier inayoitwa array. Nikiadd array modifier, I will add on 2. The more I add means the more copies nazozitoa. So nikisema nataka nipate copies za modifiers a lot like 6 hivyo, nitapata 6 modifiers. In X factors ambao ni huu mstari mwekundu, nasema zirudi kidogo somewhere there ili ziweze kujoin pale. So go back for another step and boom, there you have it guys. Hopefully you enjoy this short tutorial. Nitaendelea kutoa video nyingi about Blender and other softwares, so stay tuned. Pia usisahau kusubscribe to my YouTube channel and like what you saw. Kama utakuwa na swali lolote, please leave a comment down below, and I will see you in the next video. Bye guys.